Nipende kutambua uwepo wa waheshimiwa madiwani, dada yangu na kaka yangu ambao mmeshiriki, wakuu wa idara wote ambao mpo hapa, wakuu wa vitengo, sehemu, wakandarasi wetu wa aina mbalimbali, watumishi wenzangu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nami nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa afya njema ambayo ameendelea kutujalia, lakini kwa upendeleo mkubwa ambao sisi watu wa Ilala tumeendelea kuupata. Lakini naomba nilete salamu ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila. Anatambua kazi kubwa ambayo inayofanyika na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Naye alitamani kuwa nasi, lakini anatupa baraka nyingi sana. Anaomba tuendelee kuongeza chachu ya kuwatumikia watu wetu. Hivyo naomba ni kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nilete salamu ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Albert John Chalamila. Lakini kwa niaba yangu nishukuru mkurugenzi na timu yako kwa kuchagua kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu sana katika historia yangu. Ninayo historia ndefu sana ya utumishi ya muda mrefu, inaweza ikafika miaka 25 ya kiutumishi na kiutendaji, lakini sijawahi kushiriki kwenye tukio kubwa kama hili. Tukio hili ni kubwa ni kwa sababu tu linafanyika kwenye halmashauri yangu, lakini limenizidi nguvu. Hivyo naomba nimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo wenzangu mmeniamini niweze kuja kuyasema machache kwa kazi kubwa ambayo mmeyafanya. Lakini niwashukuru wenzangu ambao tumealikwa, katibu tawala na wengine wote tulioalikwa na tumeweza kushiriki kushuhudia. Tungeweza kualika watu wote katika jiji la Ilala, lakini nyinyi ni wawakilishi, lakini na wakandarasi nyinyi ni wawakilishi, waheshimiwa madiwani nyinyi ni wawakilishi, na hata sisi pia ni wawakilishi kwenye tukio hili. Hivyo nina wajibu wa kuwashukuru sana mkurugenzi mstahiki meya kwa kutualika sisi kushuhudia. Mngeweza kwenda kufanya pale ndani kwenye ukumbi wa meya, mngesaini hizi document ingeisha. Lakini washukuruni kwa kuliweka jambo hili hadharani ili kila Mtanzania aweze kuona fedha ambazo zimepatikana zinatumikaje. Na wapongezeni na washukuru sana. Wakati mkurugenzi unaniambia na kuniandikia barua kwamba niweze kushiriki kwenye tukio hili muhimu, linaonyesha matumizi ya fedha. Nilitamani kupita na kuangalia halmashauri yangu ya jiji la Dar es Salaam baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya maelekezo waziri mwenye dhamana wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tumefanyaje maagizo haya ya viongozi wetu, baada ya maelekezo ya makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu kwenye halmashauri zote Tanzania, na sisi tukiwa sehemu ya halmashauri hiyo. Nina kila sababu ya kukushukuru na kukupongeza mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, wewe pamoja na waheshimiwa madiwani wote, nikupongezeni sana. Mnatoa ushirikiano mzuri kwa wenzangu watendaji wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Mabega. Halmashauri inapotulia, wilaya inapotulia, ndipo mipango inapangwa, inapangika na utekelezaji wa mipango unafanyika kwa sababu ya utulivu. Hata ndani ya familia, familia haiwezi kutulia, hamwezi kufikiria chakula kama baba na mama mnafikiria ngumi mkononi. Huyu kabeba kiti, huyu kabeba plastiki, huyu kabeba sahani, huyu kabeba kijiko kumpiga mwenzake. Hata siku moja familia ile haiwezi kufikiria mpango wa maendeleo. Nilipokuja kutazama, nikupongeze mkurugenzi na watendaji wenzako ukiwepo na katibu tawala. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam Imekuwa ikikua katika makusanyo yake ya fedha katika kipindi cha miaka mitatu. Makusanyo yake yanaonyesha namna gani halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaweza sasa kwenda kujitegemea yenyewe. Ukiangalia bajeti ya 22/23 tulijiwekea lengo la bilioni 81. Tukaenda 23/24 tukajikusanyia kutoka bilioni 81 tukajikusanyia bilioni 111. Tukaenda 24/23 tukaweka lengo la bajeti ya bilioni 120. Na ninavyozungumza sasa zaidi ya 80% ya makusanyo yamefikiwa. Hongereni sana. Na sasa tumeweka malengo ya bilioni 140. Hii maana yake ni nini? Tulipoweka 81 tukaenda kukusanya 111, ni wastani wa kama bilioni 20 hivi zimeongezeka. Tulipotoka 81 tukaenda tulipotoka 111 tukaenda 120. Ukiangalia yale makusanyo ukijumlisha na unakuta kama bilioni 20 tena hivi. Ukienda na sasa kutoka bilioni 120 kwenda 140 unaona tena bilioni 20 zimeongezeka. Katika kipindi cha miaka mitatu halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam imekusanya ziada ya zaidi ya bilioni 60. Huo ni mwendo mzuri. Nini maana ya makusanyo mazuri? Kwanza ni utulivu miongoni mwa viongozi katika halmashauri husika. Nawapongeza sana. Lakini mshikamano mzuri kati ya timu ya mkurugenzi, maana yake mkurugenzi, wakuu wa idara na wale watendaji ambao wako ngazi za chini. Lakini kwenye mshikamano huu kati ya mstahiki meya, madiwani, wabunge na sisi wengine tunaingia humo humo. Lakini la pili, nini faida ya makusanyo haya? Yanatuonyesha namna gani tunakwenda kuwatumikia sasa watu wetu wa Ilala, kwa sababu tunatakiwa kutenga 70% ya mapato yetu ya ndani kwenda kwa ajili ya huduma za maendeleo katika jamii. Maana yake unaona kabisa jamii ya Wanailala inaonekana nini kinakwenda kufanyika. Lakini pia utekelezaji wa miradi mikubwa inaweza kafunguka. Kwenye hili ni kuombe mkurugenzi, ni kuombe mchumi, na kama alivyosema mstahiki, hatuna mashaka na mkurugenzi wetu wewe, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na Mheshimiwa Rais aendelee kuona hapa ni sehemu muhimu kwa wewe kuendelea kumsaidia. Nikuombe, tutashirikiana kuona namna gani tunakamilisha ile michakato ya uandishi wa dokumenti zetu za ujenzi wa masoko makubwa ya kisasa ambayo yatakayoendana na jiji la Dar es Salaam. Nikupongeze mkurugenzi mstahiki meya na viongozi wengine wote kwa dhamira ya kwenda kujenga sasa hospitali zetu, na sasa mko kwenye hatua nzuri ya michoro na mmeshapitisha jambo hili, mnatakiwa kuungwa mkono sana. Ni kweli wakati mwingine unapofika wakati wa utekelezaji wa miradi mikubwa, wako watu wengine ambao wao katika akili zao wanafikiria kula. Yaani wanafikiria kwamba mkurugenzi ameshapata pesa, wanapofikiria jengo la gorofa wanafikiria mkurugenzi anapata asilimia ngapi. Lakini wao kwenye akili yao haifiki kwamba idadi ya watu au namna gani wa Tanzania wanailala wanaenda kupata huduma ya afya au wanaenda kupata huduma ya masoko. Kwenye hili mkurugenzi, nikuhakikishie wewe songa mbele na mstahiki meya yupo. Lakini kuombe, wakati tuna hii uhakika wa bilioni 20 kila mwaka unaongezeka, kwa kutumia wataalamu wetu, wachumi wetu, tuangalie upatikanaji wa miradi ya kimkakati ya kukuza uchumi wetu, ili halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam ukiangalia kwenye bajeti yake ya makisio ni nusu ya bajeti angalau tunafikia na ile fedha ambayo tunategemea. Ukiachana na mishahara, unaikuta halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha miaka miwili mitatu, zaidi ya mishahara unakuta shughuli zote za maendeleo tunaweza tukafanya wenyewe. Ni kwamba tuiombe tu serikali kuu itusaidie kwenye masoko, miradi ya kimikakati tunakwenda kuikamilisha. Maana yake ni kwamba halmashauri hii itafika mahala haitahitaji fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujiendesha. Kwa mwendo huu wa bilioni 20 20 tukawa na miradi ya kimkakati, miradi ya uwekezaji kama ambayo tunaendelea kuifanya DDC pale Kariakoo, ukawa na miradi mitatu minne mikubwa ya namna hiyo, maana yake iko wakati tutawaambia serikali kuu kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni mishahara tu. Mbele ya safari na mishahara tunaendelea kupunguza kidogo kidogo mpaka halmashauri hii iweze kujitegemea yenyewe. Hilo linawezekana, ni ushirikiano na dhamira na timu yetu ya wachumi kuona namna gani halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam linaendelea. Kwenye hili mkurugenzi nikupongeze, mstahiki meya na watendaji wenzangu wengine wote. Pongezi zangu zingine kwa leo, ndugu mstahiki meya, hapa tuna saini mkataba wa wakandarasi. Mmoja wa wakandarasi tunaosaini mikataba ni kushindwa kwa wakandarasi waliotangulia. Ameeleza vizuri mkurugenzi wetu hapa wa jiji la Dar es Salaam kwamba wakandarasi wengi wanaomba kazi, uwezo wao wengine ukiwa mdogo, lakini wakandarasi wengine wanashindwa kuendelea na miradi kwa sababu sisi wenyewe viongozi au wanasiasa tunaingilia kutafuta chochote kwa wakandarasi wanavyoomba kazi. Sasa tunapokwenda kusaini mikataba hii ya wakandarasi, mstahiki meya amezungumza hapa changamoto walipokuwa wanazipata, tukahakikishe tunaisimamia vizuri. Amesema hapa mkurugenzi mikataba iliyovunjwa kati ya sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wakandarasi, lakini hawajasema wenzangu kwamba dhamira ya kupeleka 70% ya kutoka kwenye mapato ya ndani ndiyo kichocheo kikubwa cha ukamilishaji wa miradi. Nikupongeze mkurugenzi mstahiki meya. Commitment sisi ambayo tunatakiwa kuitoa kama viongozi ndio wakati mwingine inaweza ikasaidia hii miradi. Nikupongeze kwa dhati mkurugenzi. Tulikuwa tuna changamoto shule ya sekondari Bonyokwa. Bahati nzuri dada yangu yuko hapa. Leo hii tunakwenda kusaini mkataba huu. Katika kipindi kifupi shule ile inaenda kukamilika na itakuwa ni shule ya elevu. Tulikuwa tuna changamoto kama hii shule ya sekondari ya Kipunguni. Leo hii ukienda Kipunguni sio ile ambayo unaijua zamani. Tulikuwa tuna changamoto shule ya sekondari Amani. Leo hii ukienda Amani sio ile. Tulikuwa tuna changamoto shule ya sekondari Minazi Mirefu. Leo hii ukienda sio. Tulikuwa tuna ukwamishaji wa shule ya sekondari Liwiti. Leo hii ukienda sio. Tulikuwa tuna ukwamishaji wa shule ya sekondari Mnazi Mmoja. Leo hii shule ya Mnazi Mmoja wanazungumzia kwenda kupaua. Halikadhalika tulikuwa tuna shule ya sekondari Jangwani. Leo hii ukienda shule ya Jangwani sio ile uliyokuwa unaijua. Tulikuwa tuna changamoto Tabata Mawenzi. Leo hii ukienda Tabata Mawenzi sio hiyo. Maana yake ni nini? 70% ya fedha zinakwenda. Usimamizi mzuri. Mkurugenzi nikupongeze, mstahiki meya nikupongeze, watendaji niwapongeze, wakuu wa idara niwapongeze. Na hata siku moja huwa mimi naamini mtu anayefanya kazi kwa bidii huwa hafi kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii. Mtu anayetetea watu huwa hafi kwa sababu anatetea watu. Lakini nimesikia mpango wako tena wa kutaka kurudi. Wako watakao jisikia vibaya kwa sababu mstahiki meya, makusanyo yanaenda, miradi inaenda, na wao tena unajua wakati mwingine watu wanataka haribikiwe ili yeye mtu aweze kukaa. Huwezi kufa kwa kuwatumikia watu vizuri. Tuwatumikie Wanailala. Twende tukamalize. Leo hii tunavyozungumza, kituo chetu cha afya cha bilioni 5 kinaenda kukamilika katika kipindi cha miezi mitatu, kilichokwama kwa muda mrefu.
Kituo chetu cha afya cha Mzinga cha bilioni 2 kilichokwama, leo hii tunavyozungumza wako kwenye hatua za finishing. Watu wanataka kupata huduma. Watu hawataki kuona majengo tu yapo kwa miaka mitatu, minne, mitano. Niwapongeze kwa dhati. Tunayo hospitali ya Kivule, miaka nenda miaka rudi. Nishukuru commitment hii ya kupeleka 70% na kwenda kusimamia fedha. Tunaenda kukamilisha hospitali ya Kivule. Watu wa Kivule wanataka kuona wanapata huduma. Mheshimiwa Rais yuko tayari kupeleka wataalamu bingwa. Ni jukumu letu. Hivyo niwashukuru mstahiki meya, mkurugenzi, dasi, watendaji wenzetu wote, waheshimiwa madiwani, tunawashukuruni sana. Lakini pia naomba nipelekeeni shukrani kwa waheshimiwa wabunge wetu. Mheshimiwa Zungu wa jimbo hili la Ilala, dada yangu Bona wa Segerea na Mheshimiwa Jerry wa Ukonga kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwenye halmashauri yetu. Wilaya imetulia, mambo yanaenda, vitu vinafanyaje? Vinasonga. Nikupongezeni sana kwenye hili. Lakini naomba niwapongeze kwa leo kushuhudia ununuzi wa magari matano ya kusaidia shughuli mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Mimi mwenyewe, amesema hapa mstahiki meya, wakati tunakesha usiku tulikuwa tunapata changamoto ya kupata malori kwa ajili ya kuzoa taka, kwa ajili ya kuchukua magogo yaliyokuwa yamefanyiwa pruning hapa mjini. Wakati mwingine tulikuwa tunaenda kukamata magari ya watu huko kwa ajili ya kutusaidia kufanya usafi hapa katikati ya jiji. Kuna mtu mmoja akasema, bwana DC, mbona jiji lako lina fedha, unakosaje? Nikamwambia vuta subira, subira ina kheri mbele yake. Leo hii tunayo haya magari. Ni imani yangu kwa watendaji wenzangu kwamba jiji letu la Dar es Salaam litakwenda kubadilika, kwa sababu dhamira ya kwanza ya haya magari ni kutusaidia kwenye usafi. Dhamira ya pili, tunayo 10% ambayo tunaitenga kwenye barabara. Itatusaidia haya magari kuhakikisha namna gani tunakwenda kuboresha barabara zetu kwenye kata zetu. Niwapongeze mstahiki meya, mambo yako yatakunyokea. Haya magari haya, changamoto za barabara, kubeba vifusi, kupeleka, kufanya nini, gharama za uendeshaji itakuwa ndogo. Mkurugenzi atachukua 10% ya mapato yake, ataenda kutafuta vifusi na kulipa wataalamu, na bahati nzuri anao wataalamu. Maanake barabara zetu nyingi zitaenda kuboreshwa. Wakati tunazungumzia usafi, tunazungumzia pia na uboreshaji, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi hizi gari zitatusaidia. Mimi nikupongezeni kwa hii hatua ambayo mmeifanya, lakini kwa kufuata utaratibu na kuja kuonyesha mbele ya umma kwamba magari haya yamenunuliwa kwa halmashauri. Ingekuwa mwingine angefanya kimya kimya tu ayaone hapa barabarani, na wakati mwingine wengine huwa wanaishia kujitaifishia. Utashangaa kesho imeandikwa Edward Mpogolo kutoka kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini mmefanya vizuri, umma wa Watanzania na Wanailala waone halmashauri yao fedha zao zimenunua, na rais wetu aweze kuona fedha ambazo amezielekeza katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam nini na kwenda kufanya. Mimi nikupongezeni sana kwenye hili la ununuzi. Wito wangu kwa wakandarasi ambao leo hii tunakwenda kusaini mikataba, ndugu zangu, tupite vizuri na tuisome hii mikataba vyema kabla na baada ya kuisaini. Twendeni tukaishi. Amesema mstahiki, kusaini mkataba ni jambo la kwanza, kusimamia utekelezaji wa mikataba ni jambo la pili, na sisi wasimamizi kutengua endapo hufanyi kazi vizuri ni jambo la tatu. Manake haya mambo matatu yapo. Utasaini ndio, utafanya kazi na sisi tutakusimamia ndio, ukishindwa tutakwenda kutengua hiyo mikataba. Lakini nikupongeze mstahiki meya na mkurugenzi kwa kuamua kuongeza muda wa mikataba ya kwenye maeneo ya usafi. Tulikuwa tuna mkataba wa mwaka mmoja tukiamini usafi unatumia fagio za kawaida. Nikaanza kukumbuka wazazi wangu wa zamani wakati tunakwenda shambani kwa jembe la mkono. Nikakumbuka wazazi wangu wakati tunakwenda shambani, unamwona huyu mzee tajiri kwa sababu ana madume manne na ana jembe la ng'ombe. Tulikuwa tunamuona huyu tajiri, unaenda kuweka oda ya kwenda kulima.
Leo hii Mheshimiwa Rais amewezesha kupatikana kwa matrekta nchi nzima. Sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam watatushangaa watu tukuendelea kuwa na mafagio bila kutengeneza mikataba mizuri na wakandarasi, ili wakandarasi waende kwenye taasisi za kibenki waweze kukopesheka wakaleta vifaa vya kisasa vya kufanyia usafi. Nikupongeze mkurugenzi kwenye hili. Nimeona wakandarasi baadhi wameanza kununua magari na vifaa vya kisasa vya usafi. Haiwezekani unatengeneza barabara ya lami ya bilioni 200 alafu mtu anakuja na kafagio ambayo unatakiwa kufagilia chumbani, mtu anafagilia barabara ya kilomita 20. Alafu kwa karne ya leo, nikupongeze mkurugenzi, wakandarasi walikuwa wanalalamika muda mfupi unawashinda wao kwenda kununua vifaa vya kisasa kwa sababu ya muda. Unaingia mkataba wa bilioni 1, unakwenda kununua mashine ya kufanyia usafi ya kufagilia barabara ya milioni 600. Sasa mkataba wa bilioni 1, benki na kukopesha bilioni 600, ukijumlisha na riba bilioni 700 au 800. Haya, ukija kulipa mkopo mwaka unaofuatia mkurugenzi hajakupa mkataba, lile gari unafanyia nini? Unaanza kulitizama tu, baadaye unafugia kuku, kwa sababu kufagilia chumbani halifagii, kufagilia kwenye korido yako haifagii. Ukifagia nje ya barabara ni mali ya mkurugenzi. Mkurugenzi, hii ndio inaifanya Tanzania inabadilika. Hauwezi ukafikiri kuibadili halmashauri wakati unaibadili jiji, wakati mawazo ni ya kijima. Hauwezi ukawa na mawazo ya kijima ukategemea jiji libadilike. Hiki kitendo cha kuwa na malori, hiki kitendo cha kuongeza mikataba, nitumie nafasi hii pia niwaombe taasisi za kifedha wawapokee kwa mikono miwili wakandarasi wetu, ili waweze kuwakopesha vifaa vya kisasa, waweze kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Kwenye hili mkurugenzi mstahiki meya, nawapongezeni sana. Lakini wasihi wakandarasi, Waswahili wanasema tusije tukaonana wabaya huko wakati wa utekelezaji wa hii miradi. Lakini waombe wenye viti wetu wa mitaa huko waliko, wakati mkuu wa wilaya, mstahiki meya, mkurugenzi, tunakwenda kufagia kwenye barabara, maana yake ni nini? Na wao waonyeshe mifano kwenye maeneo yao, kwenye mitaa yao. Yaani mwenyekiti, usiangalie picha ya mkuu wa wilaya, picha ya mkuu wa mkoa, picha ya mkurugenzi ukaishangaa. Inatakiwa na wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa kwenye mtaa wako, kwa kuungana na mtendaji wako wa mtaa, twendeni. Watu kwenye mtaa watakuja kutusaidia. Ndio maana nilimwambia mkurugenzi, tunapofanya usafi wa pamoja, hatuwataki wenye viti, hatuwataki watendaji wa maeneo wengine. Watendaji wote, wenye viti wote watafanya usafi katika maeneo yao. Hivyo ni wasihi wenye viti wenzangu huko, tuhakikishe tunakwenda kusimamia huu usafi, lakini tuhakikishe tunakwenda kutoa elimu. Nikuombe mkurugenzi, kwenye ile semina ya wenye viti wa mitaa kuhusu masuala ya utawala, tuweke na eneo hili la usafi. Tuweke vigezo vya usafi kwenye mitaa yetu. Tuwashindanishe wenye viti wetu wa mitaa kwenye eneo hili la usafi. Lakini wakati huo tunahakikisha katikati ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine yanakuwa safi. Na mkataba huu ambao unaenda kuingiwa hapa leo ni ishara tosha hata masoko yetu, hali ya usafi wa masoko yetu utaendelea kuwa mzuri sana. Jambo la mwisho ni washukuru na kuwapongeza kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anajisikia faraja sana kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuwapa nafasi TAMESA kwenda kununua CCTV camera. Mkuu wetu wa mkoa amekuwa kinara kuhakikisha jiji lake la Dar es Salaam linafanya biashara masaa 24. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa mkoa anatambua katika jiji la Dar es Salaam hatuhitaji pembejeo wala tunahitaji mbolea, sijui jembe, sijui na nini. Asilimia kubwa ya watu wetu wanafanya biashara, na biashara haiwezi kafungwa biashara kwa sababu ya giza limeingia.
Biashara halitegemei, yani biashara haitegemei mwanga kufanyika biashara. Biashara inategemea muuzaji na mnunuzi. Hivyo mkuu wetu wa mkoa anajenga mazingira mazuri kati ya muuzaji na mnunuzi. Moja wapo ya mazingira hayo ni kuhakikisha usalama wa muuzaji na mnunuzi. Na usalama huo unalindwa kwa kuwa na CCTV kamera. Jeshi la polisi wako tayari, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi nyingine wameenda kwenye hatua kubwa. Pigeni makofi sana mkurugenzi. Kuhakikisha tunafunga CCTV kamera, kuhakikisha tunafunga taa. Leo hii ukienda baadhi ya mitaa ya Kariakoo, watu wameshaanza kuitikia kufanya biashara mpaka usiku. Nilikuwa napita jana baadhi ya mitaa, nimeona watu wameshaanza mazoezi ya kufanya biashara mpaka usiku. Wito wangu, twendeni tukamuunge mkono mkuu wetu wa mkoa kwamba biashara inafanywa masaa 24. Ukiona bado basi anza anza kidogo ili ifike saa 3, saa 4 mpaka atakapozindua rasmi, basi utakuwa umeshazoea. Hivyo niwaombe na kuwasihi wadau, twendeni tukaunge mkono jitihada hizi. Wale wafanyabiashara au wenye majengo yoyote ambayo yanapita barabarani, ni vizuri wakafunga taa kwenye majengo yao. Niwaombe wamiliki wa majengo maeneo ya Kariakoo, maeneo ya biashara, wakafunge taa za nje ili kushirikiana na taa za halmashauri, maeneo yale yatakuwa na mwanga. Niwaombe wenye majengo na wao wafunge CCTV kamera ambazo pia ikitokea tatizo ni rahisi kwenda kwenye hizo CCTV kamera na kuona nini ambacho kimetokea. Hivyo nikushukuru mkurugenzi na mstahiki meya kwa hizo hizi ambao mnaenda kulifanya. Kwangu mimi nikiwa msaidizi wa mkuu wa mkoa, ninaona ni dhamira njema ya kuhakikisha zoezi hili linakwenda kweli kukamilika kwa vitendo. Hivyo basi mwisho niwashukuru tena kwa mwaliko. Nikushukuru mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini mstahiki nikushukuru wewe mwenyewe ukiwa kiongozi wa waheshimiwa madiwani kutoa uongozi mzuri wa halmashauri ya jiji ambao unamfanya mkurugenzi na watendaji kufanya kazi vizuri. Yako maeneo mengine, mheshimiwa mstahiki, watu wanatupiana viatu na mkurugenzi. Yako maeneo mengine watu wanafungiana milango. Uongo kweli? Wako maeneo mengine hata bajeti haipiti. Mahusiano, mheshimiwa mstahiki, na kutoa msaada kwenye timu ya watendaji inayoongozwa na mkurugenzi ni jambo jema sana. Ukumbuke sisi tuliochaguliwa, mheshimiwa mstahiki meya, waheshimiwa madiwani, wabunge, tuna wajibu wa kurudi kwa wananchi na kuwaambia wananchi tumefanya nini katika kipindi cha miaka mitano. Miaka mitano ambayo tumefanya ni yale yote ambayo tulikaa kwenye vikao vya baraza tukapitisha, tukaenda kusimamia. Nani aliyetusaidia? Ni wataalamu hawa chini ya mkurugenzi. Leo hii tunakwenda kujenga hospitali tatu, mbili. Tunaanza na Mnazi Mmoja, na fedha mkurugenzi anazo. Tunapokwenda kujenga hizi hospitali mbili, maana yake ni nini? Watu waliowachagua wanasema kweli tuliwapa, wanakamilisha. Tunakwenda kukamilisha shule za ghorofa 8, na kwenye bajeti hii ziko shule 10. Na ni vizuri waandishi wa habari mkaona, tutafanya ziara kesho ya kamati ya siasa, ni vizuri mkawepo ili muone haya tunayoyasema yapo kweli au la. Mnaweza mkafikiri tunaishia kwenye michoro, lakini mchoro huu hapa nyuma yangu mnaouona huu ndio shule 8 zinakwenda kukamilika katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam chini ya uongozi wa mstahiki meya, mkurugenzi Dasi. Shule hizi 8, na kwenye bajeti ya mwaka huu tunakwenda kujenga shule 10 kama hizi. Sasa bahati mbaya mwenzangu na mimi, kwa sababu mpendi fulani, unaweza ukapiga dua jambo hili lisikamilike. Ukumbuke kuna watoto wanataka hii shule. Sasa kumbuka sasa we dua zako zikoje? Ni sasa ukienda mpirani, mstahiki meya na mimi tukienda, yeye mwenzangu anajua timu yake. Tukikaa pale anapiga dua na mimi napiga dua. Sasa naona anakunja macho. Nini? Kumbe ni dua tofauti. Lakini dua ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni watoto wakae kwenye shule safi. Kwa nini? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Ameleta mpaka sasa bilioni 300 17. Kesho kutwa tunatoa taarifa yetu kwenye halmashauri kuu ya chama. Amezileta hapa. Hizo fedha zimeenda wapi? Ndio hizi shule. Sasa watu unaweza ukakaa huko barabarani ukauliza halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mna hela nyingi, mmefanya nini? Tutamwambia karibu tuone tulivyofanya. Njoo uone barabara ambazo tumefanya. Lakini kupongeze mkurugenzi kwa kuanza kuitangaza halmashauri yetu ya jiji. Na niwaombe waandishi wa habari, nyinyi ni marafiki zetu na tuko tayari kushirikiana. Haya mambo mazuri ambayo tunayafanya ni vizuri yakaonekana, na nyinyi mtusapoti kuwaonyesha watu ambao hawayaoni. Sasa yale magomvi yao na kina Kumbi la Moto sisi hayatuhusu. Sisi tupambane kuwaonyesha nini kimefanyika. Na unajua Dodoma, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mkutano mkuu umemwamini na umempa dhamana ya kugombea tena. Lazima tuwaambie wananchi nini Mheshimiwa Rais amefanya kwenye halmashauri yetu, na wala sio gharama kuwaambia Mheshimiwa Rais amefanya nini kwenye halmashauri yetu. Sasa we kama unaona wivu kwa mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais, bahati mbaya tutakuomba radhi tu baadaye, baada ya wivu. Na wanasema kama una kinyongo basi tuombe Mungu hicho kinyongo chako isiwe sumu, iwe juisi, ili mambo yafanyaje, yanyoke. Kwa sababu ndio mazuri, na sisi jukumu letu ni kwenda kusimamia haya mazuri yaweze kufanyika na yaweze kuonekana. Hivyo wito wangu kwa kuomba waandishi wa habari mtuunge mkono, na mkurugenzi mstahiki meya, msione tabu. Kwa dada yangu pale Bonyokwa jengo linajengwa, twendeni na waandishi tuambie jengo linajengwa linakamilika, apigiwe makofi. Twende Amani tuseme jengo hili linakamilika hapo. Twende Mchikichini tuone tuseme hapa. Twende Mzinga tuseme hapa. Twende Kivule tuonyeshe. Twende zile kilomita 10.7 ambazo zinajengwa kwa bilioni tuonyeshe. Twende zile bilioni 14 ambazo tumeenda kutoa kwenye vikundi kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tuambie wanufaika hawa. Twende namna tunavyofanya kazi na bodaboda, mama lishe. Atakayekasirika bahati mbaya muombeni radhi. Sasa tutafanyaje? Naambia lazima tuna wajibu wa kusema. Kwenye hili ni kuombe mkurugenzi tushirikiane. Basi yupo hapa mstahiki meya, tusione aibu kuyasema mazuri ya kwetu. Tusione aibu kusema mambo mazuri ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan anayafanya kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Tusione aibu. Niwaombe watendaji wenzangu, na ninyi mna magrupu. Sasa utakuwa mtendaji mkurugenzi hajawahi kuposti hata jengo analolisimamia yeye. Sasa mposti basi, mpe hata mkeo kwamba mke wangu bwana nasimamia huu mradi bwana, angalia mke wangu, hebu nisifie. Angalau basi uite mke na watoto wakusifie ili wakupigie. Sasa mtendaji utakuta unakauka tu. Magari haya yananunuliwa hapa, yamewekwa tena, umelipia, umesimamia, hata kuposti. Unaenda kuchukua tu mwiba unauposti. Ukiposti mwiba maana yake nini? Kwa maana una uchungu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.